Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu, karibu. Karibu, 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 watoto wa Mungu, karibu. Karibu, karibu. Ni mie Mama Liliane tena ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Mama Aliniona. Ya, jina yangu ya kuzaliwa ni Mama Liliane. Jina yangu ya kiroho naitwa Mama Aliniona. Mungu ababariki sana. Ya, Mungu ababariki sana. Katika siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuona tuko wazima. Tunamshukuru Mungu kwa kuona na mwenye mko mnanifuata mko bazima. Ya, basi tumshukuru Mungu kwa maana Mungu ni mweza yote. Kila jambo mbele ya kuanza kila kitu chochote kile tunapasha kumshukuru Mungu na tuanza na yeye, maana ni yeye mwanzo na mwisho, ni yeye aliumba mbingu na nchi. Tutamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema asante Bwana kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Baba, tunakushukuru katika siku ya leo kwa kuonekana tena siku ya leo Papa. Maana Baba, sio kawaida kuonekana tena siku ya leo, bali ni kwa neema yako tu Papa. Maana tukiangalia maisha yetu ya zambi tunayoishi Papa, Baba, hatukukuwa tunastahili kuonekana hapa, ila Baba ninajua ni neema yako ndio maana tuko hapa. Basi Baba, acha magharibi ya leo, asubuhi ya leo kuwa pamoja nasi Bwana. Baba, utufunze mimi na u dada na u mama na u kaka na u baba, utufunze katika siku ya leo, magharibi ya leo. Tunamwaga masikio yetu na roho zetu mbele zako, ili utufunze Papa, tupate kupata chakula cha roho, ili utufunze Papa, tupate kufanyikiwa katika neno lako Papa, ndani ya maisha yetu ya kimwili na kiroho Bwana. Ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu, ninasema asante Bwana, kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Basi Baba, kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atuwezeshe, atutie nguvu, aseme pamoja nasi. Tunahitaji Roho Mtakatifu njoo atufunze. Basi Baba, video hii ninaifunika kwa damu yako iliyomwagwa Golgotha. Ninafunika mama, ninafunika baba, utufunike sisi wote Baba katika damu yako Bwana. Tunakusifu, tunakuinua, tunasema amen. Mungu awabariki sana. Ni mie Mama Liliane tena, Mama Aliniona. Ninapenda kila dada, kila mama, kila mwenye ananifuata, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuko hapa, nawaza nilishaka sema tena, mie niko hapa mama juu ya utakaso. Mungu aliniita juu ya utakaso wa ndani na nje. Mtoto wa Mungu, bila utakaso wa ndani na nje hatutamuona Mungu. Bila utakaso wa ndani na nje hatutamuona Mungu. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu tunapasha kujikaza kuwa na utakaso. Tunapasha kuwa watakatifu. Wakati tunasikia neno la Mungu tunapasha kufanya nini? Kutetemeka. Wakati tunasikia neno la Mungu tunapasha kunyenyekea. Tusikamate neno la Mungu kawaida. Kitu nitaka kusema, injili ya utakaso wa ndani na nje ni injili ya nguvu sana. Ni injili ya hatari sana. Kwa maana injili ya utakaso wa ndani na nje ni injili yenye inauma roho za batu. Nasema vile juu ya nini? Kwa maana injili ya utakaso wa ndani na nje unaenda gusa roho za batu. Unaenda gusa maisha ya batu. Kwa maana unaenda gusa maisha ya batu, batu habatapenda. Kwa maana kuna watu walizaliwa na hali yabo tangu watoto. Balizaliwa bakakomala banazeeka ku maisha enye biko nayo. Sasa weye unakuya kubambia utakaso wa ndani na nje, maana yake unabatosha katika maisha yabo. Ile maisha yabo yenye balizoea, ile maisha yabo balizeekea amo, ile maisha yabo balikomalia amo, unaenda kubatosha mwayo. Unaona, itakuwa shida sana, itakuwa hatari sana. Na njo maana kunaona kila mtumishi wote mwenye anaongea kweli hakuwake na amani. Kila mtumishi wote mwanahubiri neno la kweli, dunia inamupiganisha. Na dunia ikimupiganisha, maanake shetani iko nyuma ya ile dunia, njo maana banamupiganisha. Mara mingi sana ukiangalia mtoto wa Mungu, mtumishi wowote mwenye iko sawasawa na neno la Mungu, mtumishi wowote mwenye anasema neno la kweli, hatapendewa na batu yote, kwa maana hatafichika kitu, kwa maana anaenda gusa roho za batu. Ule mtumishi hana mafundisho ya kubembeleza mtu.
Ule mtumishi hana mafundisho ya kupakala batu mafuta. Mtumishi iko anahitaji roho yako njo ipone. Njo maana mtumishi anamwabudu Mungu kwa kweli na haki, na mwenye anasema kweli banapasha kumupiganisha tu. Maadui wanapasha toka pembeni. Ni bangapi balimupiga Yesu? Wakati Yesu balimukamata, nawaza mulionaka mwe peke Mungu, mnasikia mnasoma neno la Mungu, batu balisema musulubishe. Batu balitoka huku, bakatoka huku, bakasema musulubishe, musulubishe, na kutoka mushamba, na kutoka muwese, na kutoka wapi, musulubishe. Na bengine abajue hata kama alifanya nini, ni mtu gani, mebatu walisema tu musulubishe. Njo ile maisha ya siku ya leo. Siku za leo zinakuwa ni siku za nguvu sana, ni siku zenye ziko za hatari sana. Neno la Mungu ukisoma inasema aseme siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Batu watajigabula bikundi bikundi, batu habatapenda tena kweli, batu watapenda bongo. Ni maneno inaandikiwa. Sasa wakati mtumishi wa Mungu anaanza pigwa majiwe, kuna wakati mtumishi wa Mungu anaanza kupigiwa, anaanza kutukaniwa, kusemewa maneno mengi, tunakuwaka, tunashangilia, tunafurahi, kwa maana neno la Mungu linasema walitendea mti mubichi, mukavu itakuwa aje? Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu wakati iko anaongea kweli, wakati iko anasema, batu habatapenda. Batu habatapenda. Lakini dunia ya leo inapenda bongo. Dunia ya leo inapenda bongo, abapendi kweli. Siyue ni juu ya nini? Kuko batu benye biko hapa chini ya jua, benye biko banakamilisha maandiko. Kuko batu benye biko banakamilisha maandiko. Sasa weye mtoto wa Mungu, sa unasikia batu banasema mutu fulani na wewe unaingia, unaanza kuingia kusema ule mutu. Uko mtoto wa Mungu, unasikia biko banatukana mtumishi wa Mungu na wewe unaingia unaanza tukana mtumishi wa Mungu. Unasahabu unatukana mtumishi wa Mungu na wewe juu ya nini? Hausome neno la Mungu. Juu ukisoma neno la Mungu na ukikuwa unatafakari neno la Mungu kila siku, utajua kujua huyu ni shetani, huyu ni roho wa Mungu, huyu ni roho wa shetani. Lakini uko mtoto wa Mungu, uko Mkristo, hausome neno la Mungu. Na ndio maana ukiona banatukana mtumishi na weye unaingia. Na weye unaanza tukana juu ya nini? Haujui kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Wakati unasoma neno la Mungu utajua kutofautisha nani sauti ya shetani na sauti ya Mungu. Ndio maana tunasema kila siku, watoto wa Mungu, mujikaze kusoma neno la Mungu. Kila siku, kila saa soma neno la Mungu, aseme mutajua kweli na kweli itawaacha kuwa huru. Ukisoma kila siku, kusikuwa hata siku moja mu maisha yako itapita haukukamata hii Bible. Kusikuwa hata siku moja itapita, hata siku moja, soma hata mistari mbili, itakusaidia mu maisha yako. Hautakuwa unaingia ingia mu maneno ya batu banatukana na unatukana. Kumbuka uko mtoto wa Mungu, kumbuka uko mchaguliwa, uko mtengwa. Mungu alikutenga. Mungu alikujua tangu unazaliwa ndani ya tumbo ya mama yako akakutenga. Lakini banatukana na unatukana kwa maana haujijua uko nani, haujue uko nani katika neno la Mungu, haujijue uko nani katika Kristo. Fie wangu, garso wangu, ungekuwa unajijua, haungekuwa unasema kila kitu, wala ungekuwa unasikia batu banasema na unasema. Ungekuwa wakati banasema wewe unabapatia maandiko, unasema Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, unasema yameandikwa. Gisi Yesu alimshinda shetani, alimshinda shetani kwa neno la Mungu, alimshinda shetani akisema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Njoo gisi shetani alishindwa. Mtoto wa Mungu, penda soma neno la Mungu. Kila mwenye anakuja mbele yako unamwambia tu yameandikwa, yameandikwa. Lakini kama upendi kusoma neno la Mungu, basi itakuwa hatari sana kwako. Hautavuka ngambo, hautavuka. Utakuwa tu Mkristo wa jina, na siku ya mwisho unapoteza nafsi yako, unapoteza roho yako. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Ya leo tuko na mahubiri, leo tuko na mafundisho ya mama. Ya leo tuko na mafundisho ya mama, lakini hii wiki ingine tutakuwa na mafundisho ya watoto. Tutakuwa na mafundisho ya watoto. Na ukumbuke hata kama leo mimi nafundisha mafundisho ya mama, haiishi. Mafundisho ya mama iko mingi sana sana sana. Mimi nitafundisha kipande tu. Nitafundisha kipande, kisha juma ingine nafundisha juu ya watoto yetu. Kisha juma ingine nafundisha juu ya baba yetu, babwana yetu, Kisha siku ingine vile na vile, kisha narudilia tena wamama, kwa maana mafundisho ya wamama ishe, mafundisho ya batoto haitaisha. Tutakuwa tunarudilia, tunafanya nusu nusu. Kwa batoto ninafanya nusu leo, kwa baba kesho nusu, kwa bwana yetu nusu, maake tuseme kwa jumla tunafanya nusu nusu mpaka gisi tutakuwa tunaenda tunaelewa polepole. Leo tutaenda kusema ni juu ya mama. Mama ni mtu moya wa hatari sana. Mama ni mtu moya wa hatari sana katika jamii. Mama ni mtu mwenye nguvu sana. Mama ni kitu kijasiri sana mbele ya kanisa, ndani ya nyumba. Kama mama haiko, hakuna kile kinaweza fanyika. Kama mama haiko ndani ya nyumba, ile nyumba inaharibikaka. Mama kama haiko mukanisa, kanisa inaharibika. Mama kama haiko kukazi, maana mama iko na kazi mingi sana katika dunia mzima. Mama ni mtu wa kuheshimiwa sana. Mama ni mtu mujasiri sana. Mama ni mtu ni kiumbe kimoya kia spesiale. Ni kiumbe kizuri sana. Ase Mungu ase akaumba kiumbe kipya. Ni mwanamke aliumbwa. Kiumbe kipya, kiumbe kenye kiko sijui nitakisema aye. Kiumbe kia hatari sana. Mwanamke ni kiumbe kizuri sana. Kila mahali. Kukanisa wanapenda waone mwanamke. Munyumba wanapenda waone mwanamke. Kila mahali kote kwa utatembelea kwenye mwanamke haiko, vitu havitaenda sawa. Maana si wanamke tuna ujasiri, ba mama oye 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 oye. Ba mama ba mama ba mama ba mama. Na Mungu anapenda ba mama. Mungu anapenda mama. Mungu ndio maana Mungu anasikiaka kilio ya mama. Mungu anasikiaka kilio ukianza tu omba, unapiga magoti, unaomba, unatoa machozi. Mungu anasikia buluma sana. Anasikia buluma, anasema mtoto wangu mwanamke analia. Mungu anatupenda mama, ndio maana maombi ya mama inasikilika mbio kuliko ya wanaume. Mungu anatujibiaka mbio si ba mama kuliko wanaume. Maana siye ba mama tuko spesiale mbele ya Mungu. Lakini mama, hapana kujizarau. Wewe uko mama mjasiri. Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tutaenda kusema ni juu ya wamama, juu ya mapambo ya wamama. Juu ya mapambo ya wamama ndio tutaenda kuona leo. Bamama, tutaenda kusoma kitabu bila kukawia. Tutasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mapapia yangu inaanza katika bandugu. Haleluya, haleluya watoto ya Mungu. Ninawapenda wamama sana. Ninawapenda wamama sana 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 tena. Kwa maana wamama bila mama hakuna cha kufanyika. Bila mama dunia kama haiko. Sie ndio tunajaza dunia sisi. Ndio maana mama alifaa kuwa makini mama. Kuwa makini. Kuwa makini. Kuwa makini dada, kuwa makini mtoto wa mama. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9. Tunasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunasoma kwa jina la Yesu. Ase basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya ujasiri pamoja ya kujisitiri. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala kwa lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama nani? Kwa matendo, tusome mzuri banduku yangu, kwa matendo mema, kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Amen, amen. Munasikia gisi Mungu anasema, wa mama, mama jisitiri mama. Ase tujisitiri kwa adabu nzuri, sio kwa mavazi ya tamani wala kwa dhahabu wala kwa lulu. Bile vyote Mungu anavikatala. Mtoto wa mama. Mama aseme mama, mwanamke mwenye anamcha Mungu ni mwanamke mwenye hekima, mwenye busara, mwanamke mzuri, mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ni mwenye anamcha Mungu. Mwanamke mwanamcha Mungu ni mwanamke mzuri sana. Mzuri, mwanamke mzuri mwenye Mungu anamwaminia. Mwanamke mwanamcha Mungu ni mwanamke mzuri, ana merite, ni mwanamke mwenye unapasha kupresente mbele ya batu. Mwanamke mzuri mwenye anamcha Mungu, maana ukimcha Mungu utakuwa na adabu, utavala mzuri, Batoto yako batavala mzuri, bwana wako atavala mzuri, kanisa utaipamba mzuri, kwenye kokoti kwenye huko mama utaonekana mzuri na bitu byako byote. Mama, acha kusuka nywele. Mwanamke mzuri hawezi suka nywele, lakini unaona ukishasuka nywele unaona sema uko mwanamke mzuri. Hapana, buzuri sio kusuka nywele, buzuri sio kuvala buchi, buzuri sio kutia dhahabu, buzuri sio kuvala manguo ya thamani. Haleluya, haleluya! Buzuri wa mwanamke sio kuvala manguo ya thamani. Haleluya! Mwanamke mzuri ni mwanamke mwanamcha Mungu, mwanamke mwenye anatetemeka akisikia neno la Mungu, mwanamke mwenye anapenda maombi, mwanamke mwenye ana wakunyenyekea, wakutii, wakutii. Bwana akisema anaogopa, Bwana akisema ananyenyekea, Bwana akisema anatulia, anatetemeka, anatii maneno ya Bwana yake. Njo mama mzuri. Mama mwenye anamcha Mungu ni mama mzuri sana. Mungu anapenda wa mama wanamcha Mungu. Mungu ababariki sana. Mungu ababariki sana. Papa anasema aseme sio kwa kusuka nywele mama. Mama, Mungu anakataa ile mambo yote ya kusuka nywele. Kama unataka ufalme wa mbingu, kama unatafuta roho yako isipotee, hapana kusuka nywele. Hapana kusuka nywele. Haleluya! Hapana kusuka nywele. Hapana kuvala mahereni. Hapana kuvala masheneti. Utakuwa mwanamke mzuri tu. Unamwona mama Liliane hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mie nakuwa napenda kujipania yako mie peke mfano. Example. Maana sitakupa benye sina. Sitakupa benye sina. Mimi nitakupatia benye niko navyo. Na benye niko navyo ndio nitakupatia. Amen, amen. Mungu ababariki sana. Mnamwona mama Liliane iko hapa. Mama Liliane hana mango ya tamani. Mama Liliane hana lulu, hana mahereni, hana hasuka kenywele, hafanyake nini. Mama Liliane anajipambaka. Najipambaka musione hapa na mie. Lakini nitakupatia mapambo yenye mimi najipambaka nayo. Nitakupatia siku ingine mapambo yenye Mama Liliane anajipambaka. Mie najipambaka. Lakini ilifo ujue najipambaka nini mtoto wa mama. Takwambia mapambo yenye Mungu anapenda. Kuko mapambo juu Mungu anasema hivi, hakutukataza hapa tusijipambe. Sikia gisi anasema. Sikia gisi anasema anasema hivi. Ase hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi. Anasema tujipambe. Mungu akusema tusijipambe? No. Ukisoma neno la Mungu anasema tujipambe. Sasa mama, utajipamba na nini? Kuko mapambo yenye mtoto wa Mungu mwanamke anapasha kujipamba. Sio kila mapambo. Mwanamke mwenye anakiri uchaji wa Mungu. Mwanamke mwenye anataka kwenda mbingu. Mungu ababariki sana. Dada, nitaenda haraka haraka kwa maana sitaki kuwa mrefu. Ndio maana nilikuwa nasema nitakuwa nasema kidogo kidogo, kwa maana mafundisho ya mama iko mrefu sana, siwezi kuimaliza leo. Nitakuwa nasema hata vesi tu mbili. Leo niko nasema tu juu ya kusuka nywele, juu ya kusuka nywele na kupakala produit, kupakala mafuta, hii mafuta ya kugeuza ngozi. Ndio nitasema siku ya leo tu, kusuka nywele na kufanya nini na kupakala mafuta. Mtoto wa Mungu hawezi kusuka nywele. Neno la Mungu linasema aseme hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu. Mnaanza mnasikia. Tutasikia tena, tutaenda kusoma kitabu gani tutasoma, watoto wa Mungu? Tutasoma tena kitabu cha Mungu ababariki sana. Tutasoma kitabu cha Yeremia. Tutasoma kitabu cha Yeremia. Ngoja nisisahabu, niangalie mzuri. Ngoja niangalie mzuri kitabu kizuri hapa kiko hapa. Tutasoma kitabu cha Yeremia juu ya kupakala mafuta. Juu ya kupakala mafuta watoto ya Mungu. Mungu ababariki sana. Mutanichunga kidogo. Mutanichunga kidogo. Mutanichunga kidogo niangalie kwa maana nilikuwa natoka kukanisa nikakuya nikatayarisha mafundisho nitafundisha, lakini kuko vesi moya nilisahau kuiandika. Mavesi iko mingi sana hapa sasa.
Ya ifo nikuwe kamili, niko napatia watoto neno gani niko napatia watoto juu watoto yetu bamama basiangamie, kwa maana siku zinaisha, tunakuwa na siku fupi. Mungu anatuhitaji, anasema tujitakase ndani na nje. Bila utakaso wa ndani na nje, bila utakaso wa ndani na nje hatutamuona Mungu. Hatutamuona Mungu, watoto ya Mungu. Hatutamuona Mungu bila utakaso wa ndani na nje. Ndio maana tunapasha kujitakasa wa mama ndani na nje. Ya, tunapasha kujitakasa ndani na nje. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ya, haleluya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia. Tutasoma kitabu cha Yeremia 2:22. Kitabu cha Yeremia 2:22. Tutasoma tena kitabu ni verse 2. Kitabu cha Yeremia 2:22. Tutasoma tena kitabu tena hivyo ikyo cha Yeremia. Mungu awabariki sana. Ya, tutasoma tena ikyo kitabu cha Yeremia. Mungu awabariki. Yeremia ngapi? Yeremia ngapi? Yeremia 2:22. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Niko na mavesi mbili ba ndugu yangu, mtanisame. Nilipasha kia naitayarisha, nilikuwa nishaiandika lakini nilikuwa nishatayarisha mafundisho siku mingi sana. Nikasema nitapatia watoto yangu na wamama wenzangu wote. Ya, tunasoma kitabu cha Yeremia 2 mstari wa 22. Kamata kitabu kyako mtoto wa Mungu, kamata ni Biblia yako. Tunaenda kusema juu ya wamama, juu ya kujipakala mafuta. Juu ya kupakala mafuta. Juu ya kupakala mafuta ba mama. Mungu ababariki sana. Tutaenda kusema juu ya kupakala mafuta. Mungu anakatala wa mama kujipaka mafuta. Mungu anakatala wa mama kujibadili ngozi. Kujibadili ngozi. Mi mama Liliane nilikuwa mweupe sana. Nilikuwa napakala produit. Siku ingine nitatia mafoto yangu pale. Tutaitia pale mutaona gisi nilikuwa na gisi leo niko. Nilikuwa napakala mafuta sana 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 sana. Sana tena. Ya, lakini wakati Mungu alinitembelea, Mungu akanionyesha kama kupakala mafuta ni mubaya. Kupakala produit ni mubaya. Mungu anakatala mtoto wa Mungu kujipakala produit. Kwa maana wakati uko unapakala produit, ujue kama uko unamkosea Mungu. Unamkosea Mungu sana, hautaona ufalme wa mbingu. Maana anasema kwa nini munaweza kuwa munapingana na Mungu? Kwa nini munapingana na Mungu? Kwa nini munapingana na Mungu? Aseme ole wake atakayeshindana na muumba wake. Lakini bamama leo biko banafanya nini? Biko banashindana na muumba wabo. Bamama balishapenda kupakala produit. Bamama balishapenda kusuka nywele, banatia mambo mengi mukichwa, banatia maplante, banaita kama makabelo, banaita kama mabitu gani, bitu vya mingi sana. Na bile bitu binaleta shida ndani ya nyumba zetu, bile bitu binaleta fujo ndani ya nyumba zetu. Kuko hii ma produit biko wanapakala, hii ma makeup wanapakala, hii matilo yote wanapakala, yote iko ndani ya kitabu cha Biblia. Mungu anakatala bile vyote. Mtoto wa Mungu, mama, acha kupakala produit juu urisi ufalme wa mbingu. Mungu anakatala ile maneno yote. Lakini ba mama abapenzi wanaona kukua kiana ni kufanya nini? Ni kujipakala produit, ni kusuka manywele. Lakini mtoto wa mama, mtoto wa Mungu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, magharibi ya leo, kupakala produit haiko njoo kuwa mzuri. Kupakala produit haiko njoo kuwa kiana. Kupakala mabile byote haiko njoo kuwa kiana. Neno la Mungu linasema kila apendaye dunia na mambo iko mudunia, hana upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Haleluya, haleluya. Mungu ababariki sana. Mungu ababariki sana wa mama. Aseme kila wowote ule, kila wowote anapenda dunia na mambo yenye iko mudunia, anasema hivi ni adui wake.
Amen, amen. Lakini bamama balishapenda dunia sana. Bamama balishapenda dunia kuzidia neno la Mungu. Munapenda dunia kuzidia neno la Mungu. Mungu hapendi vile. Amen, amen. Kwa maana neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi, kila wowote, kila mtu wowote. Kwa maana neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Marko 13:27 anasema hivi, akiambia mtu mmoja anaambia batu yote. Marko 13 mstari 37 inasema akiambia mtu moya anaambia batu yote. Lakini kuko batu banajilamante banasema, hey, Mungu akusema na sie. Kama Mungu alikuonesha weye, kama Mungu alisema na weye, akutuambia sie. Wewe ndio alikuonesha siku napakala maproduit, lakini si akutuambia vile. Lakini mtoto wa Mungu, kuwa makini. Kuwa makini, kuwa makini sana. Kuwa makini, Yesu anakuya. Jehanamu haiko fasi ya kuchezea. Jehanamu haiko fasi ya kuchezea, mtoto wa Mungu. Jehanamu haiko fasi ya kuchezea, mtoto wa Mungu. Niko nabambia jehanamu haiko fasi. Ni wakati wa kujiokoa. Hii ndio wakati wa kujiokoa. Utajiokoa siku gani tena? Aseme ukishakufa basi. Aseme ukishakufa basi. Ukikufa basi. Aseme kisha kufa hakuna msamaha. Hii ndio wakati wa kujiokoa, watoto ya Mungu. Ndio wakati wa kujiokoa, watoto ya Mungu. Jiokoe au yafunga macho. Jiokoe. Anasema hakuna kichafu kitaingia kwake. Hakuna kinyonge kitaingia kwake. Ni muda, ni muda. Hii tuko amo hii wakati, siku zinakuwa chache sana. Yesu anakuwa pa kukona, Yesu anakuya kuchukua kanisa. Dada, Yesu akikutana na zile plante, akikukuta na ile maproducer pakalo, unakuwa mzungu. Ulikuwa mweusi, Mungu anakuyua. Mungu anakuyua jina yako wakati uliumbiwa, anajua jina yako. Anajua jina yako na jina yako inaandikiwa pale mama fulani. Lakini juu ulishapakala produit, ulishapakala, ushatia na plante, jina yako haiko tena. Jina yako ilishageuka. Ni wakati wa kuacha bile byote, jina yake irudie yako pale pale kwenye ilikuwa inaandikiwa. Hauko tena, Mungu akuyue tena, unakuwa mtu mwingine. Mungu anajua mama fulani hana meshe, hana maproduit, anakuyua. Lakini wakati unatia produit, wakati unatia meshe kukichwa, unapakala maproduit, hauko tena ule mwenye Mungu anayua. Ulishakuwa mtu mwingine. Na wakati atakuja na mwaliko mkubwa, wakati atakuja na ile kitabu cha kuita majina, jina yako haitapatikana katika kitabu cha uzima, kwa maana ulishakuwa mtu mwingine, jina yako ilishatoka, wewe ulishakuwa ngambo ingine. Sasa kitabu kile kitaandikiwa tu watoto wake. Batoto bake benye biko katika kitabu njo benye bataitiwa. Utashangala ile siku hautasikia jina yako, bataita majina yote. Wataita kila jina, nami nitakuwa humo. Wataita kila jina, nawe utakuwa humo. Dada, utakuwa na weye, utakuwa mwa ile jina, utakuwa mwa ile jina, mwa ile kitabu utakuwa. Angalia benye ulishatia kumwili, angalia benye ulishajipakala, angalia tu benye ulishajipakala. Eske kweli jina yako itaandikiwa tena pale pale juu ulishajibadilisha? Mungu hakuyue tena. Alikuumba ulikuwa na brown, ulikuwa na mweusi wako wa mzuri, uko mtu mweusi. Sasa alishaanza ona kudunia unakuwa mzungu, hakujue tena. Ulishamchanganya Mungu. Alikuumba na nywele yako, anajua kisi nywele yako aliumba. Me ulishatia manywele zingine za bazungu kukichwa, hakujue tena. Jina lako lishatoka katika kitabu cha uzima. Hautanyakuliwa, utajiokoa kwa damu. Utajiokoa kwa damu. Na mimi najua kama hautaweza kujiokoa kwa damu. Hautaweza kujiokoa kwa damu. Hautaweza kujiokoa juu shetani hata itiko ingi kirahisi. Neema ingali wazi, mebatu banakanyanga neema. Bamama banakanyanga neema. Yesu anasema siku ile ya mwisho batu batajua kama alimwanga damu juu ya dunia mzima. Alimwanga ile damu yake juu ya kukuokoa weye. Kisha weye unakamata ile damu unaikanyanga, unakanyanga neema. Angalia buchungu wewe ulikuwa katika mlima wa Golgotha, lakini weye unaikanyanga, unaizarau. Nakwambia mtoto wangu, mama yangu, rafiki yangu, kuwa makini. Kuwa makini mtoto wa Mungu. Kuwa makini, kuwa makini, okoka. Okoa nafsi yako ingali mbele ya wakati, hayakuwa too late. Hayakuwa unachelewa dada. Usingoe kesho, kamata decision usiku wa leo. Kamata decision usiku wa leo. Kamata decision siku ya leo.
Kamata decision siku ya leo, mtoto wangu. Kamata decision siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Kamata decision siku ya leo. Kamata decision siku ya leo. Nitie nani hapa kwanza isipotee. Jiokoe. Muda unaisha ba mama. Hatuna tena muda wa kupoteza. Hatuna tena muda wa kupoteza. Muda unaisha. Muda unaisha ba mama. Muda unaisha. Muda unaisha batoto yetu. Mujiokoe mbele ya wakati. Amen, amen. Lakini munacheza na nafsi yenu, munachezea roho zenu. Mungu anasema uko dhahabu, uko oro, uko diama. Kisha wewe unakamata unacheza na nafsi yako. Hapana kucheza na nafsi yako mtoto wangu. Hapana kucheza na maisha yako. Hapana kucheza na maisha yako. Mungu anakuambia acha, aseme musivale dhahabu. Musivale dhahabu wala lulu. Aseme dhahabu wala lulu. Lakini ushakutaniwa mama, unakuwa na bijou ya pata hapa, mahereni ya pata hapa, mameshe, mabitu gani dada, nilikuwa navifanya vile vyote. Nilikuwa nafanya vile vyote mimi mama Liliane gisu unaniona hapa. Nilikuwa navifanya vile vyote. Lakini niliona nafsi yangu, roho yangu ni ya lazima kuzidia vile vitu vyote. Aseme kila wote mwenye anapenda vile vitu vyote, aseme upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Haleluya. Aseme upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Sikia gisi Mungu anasema. Aseme upendo wa Mungu hauko ndani yake dada. Kisha unabakia tu na distraction. Unabakia na distraction tu na distraction tu. Uko na angalia kisi bengine banawaka, banawaka, banawaka. Juu wenzako banafanya hivi na wewe unafanya hivi. Okoa nafsi yako, siku zinaisha. Siku ya kulia na kusaga meno inakuya. Inakuya batoto ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Okoa nafsi yako. Okoa nafsi yako ingali mbele ya wakati. Okoa nafsi yako ingali mbele ya wakati. Okoa nafsi yako ingali mbele ya wakati. Kwa maana kama hutaiokoa itakuwa hatari sana. Itakuwa hatari sana kama utapenda kuokoa nafsi yako. Mungu awabariki sana. Tunataka enda kusoma kitabu. Ni ngapi? 13:23. Tutasoma juu ya kupakala produit. Kuko vesi mbili nitabapatia juu ya kupakala produit na juu ya kuvala mahereni. Kuvala mahereni, mashenete. Sikia venye Mungu anasema. Hapo tunataka kusema juu ya kupakala produit. Kupakala mafuta ni mubaya. Nilikuwa napakala mie kukushinda. Nilikuwa napakala kukushinda mie. Lakini nilikubali nikuwe tena gisi niko. Juu ya jina la Yesu, juu ya kazi yenye Yesu alifanya Golgotha, juu ya nini roho yangu isipotee. Sikia gisi anasema. Tutasoma kitabu cha Yeremia 13 mstari wa 23. Sikia gisi inasema. Aseme mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo nanyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitao kwa upepo wa jangwani. Hiyo ndiyo kura yako, fungu lako ulilolipimiwa na mimi, asema Bwana. Kwa kuwa umenisahau na kutumainia uongo, kwa ajili ya hayo mimi nami nitayafunua marinda yako mbele ya uso wako. Haleluya. Munasikia kisa anasema. Aseme hivi, mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Eske mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoa doa yake? Kama hawezi, ndiyo mweye mnaweza kutenda mema. Mungu alikuumba wewe uko kiumbe kipya. Alikuumba uko kiumbe kizuri kuzidia hivi vyote, hii mkushi na hii chui. Sasa anasema kama chui haiwezi kubadilisha madoa doa yake, kama mkushi hawezi badilisha ngozi yake, sasa weye unabadilisha ngozi yako juu ya nini? Kisha anasema hivi, kwa juu ya hayo aseme kwa juu, anasema hapa, anasema nini? Ase kwa juu ya hiyo, kwa kuwa umenisa, ngoja nianzie hapa. Aseme kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitao kwa Kwa upepo wa jangwani. Hiyo ndiyo aseme, hiyo ndiyo kura lako, fungu lako niliyokupimia. Aseme Mungu atawatawanya. Kama chui hawezi badilisha ngozi yake, kama hii nani mkushi hawezi badilisha ngozi yake. Sasa weye mwanadamu, wewe uko na akili, aseme alikuumba wewe na akili, wewe unapasha kufanya mema, wewe unapasha kufanya mazuri, unapasha kufanya mazuri kuzidia zile nyama. Eske nyama na mutu nani iko na akili? Nyama na mutu nani iko na akili? Wewe uko na akili, lakini uko unafanya benye nyama haiwezi fanya. Chui haiwezi badilisha ngozi yake, mkushi hawezi badilisha ngozi yake, lakini wewe na akili yako timamu unabadilisha ngozi yako. Ndio maana nasema kwa sababu ya hiyo nitakutawanya kama makapi. Aseme atakutawanya. Sikia tena hapa gisi anasema jua kupakala produit, kupakala maproduit. Sikia gisi anasema tena hapa. Sikia gisi anasema tena. Anasema tena wapi tena hapa? Yeremia 2 mstari wa 22. Sikia gisi tena anasema. Asemaana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Unasikia gisi anasema? Aseme wawezaje kusema sikutiwa unajisi? Unaweza kusemaje au kutiwa unajisi? Aseme na hiyo, aseme ujapojiosha kwa magadi, njo kisa anasema ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi. Kumbe Mungu anayua yote yaliandikiwa dada. Huku unapakala produit lakini Mungu anayua. Aseme unajipatia sabuni nyingi, mafuta mingi, masabuni unajipakala juu ngozi ikatike, ngozi imenyuke, ukuwe mzungu. Aseme ujapojitia sabuni nyingi, lakini sikia kisa anasema, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Aseme uovu wako umeandikwa mbele zake. Aseme utaweza, aseme wawezaje kusema hau, aseme waweza, aseme ngoja nianze tena, aseme wawezaje kusema sikutiwa unajisi? Utasema haya kutiwa unajisi na ushapakala produit, ushapakala mafuta, mwili yako ilishakuwa ilishanajisika, ulishakuwa na unajisi. Haleluya. Dada, hapana kupakala maproduit. Mungu anakatala, anasema atawatawanya kama upepo. Dada, sikilia buluma nafsi yako, sikilia buluma maisha yako, kwa maana ukipotea mwa ile moto wa milele, jehenamu iko banduku. Mungu aliumba jehenamu na mbingu ziko. Dada, chagula njia mbili, kuko njia mbili, angalia njia ya kupitia hamo. Dada, pita katika njia nyembamba, njia yenye kusonga, njia yenye kusonga, please. Okoa nafsi yako. Ni muda wa kuokoa nafsi hii. Hii ndio muda wa kuokoa nafsi zetu. Hii ndio muda wa kujiokoa. Ukishakufa basi inaisha. Mungu akubariki sana. Sikia sasa batu wa kupenda kupakala manani. Tutasoma kitabu gani tena? Tutasoma kitabu cha Isaya. Juu ya kupenda kutia mapro, makupakala mama, kutia mama hereni. Mahereni. Mahereni. Aseme batu wanapenda kutia mahereni. Amen, amen. Tutasoma kitabu cha Isaya, Isaya 3, mstari wa ngapi? Isaya 3 mstari wa 16. Amen, amen. Wa 16 nitaanzia mbali. Acha tu nianzie karibu, tuanzie mstari wa 17. Isaya 3 mstari wa 17. Sasa wewe ukipenda unaweza anza mstari wa 16 mpaka kushuka. Mimi naanzia juu ya kukomboa muda, ninaanza katika mstari wa juu ya nini nataka kusema hii neno juu ya kuvala mahereni. Unapenda kuvala mahereni, kuvala mashenete. Ya nini mtoto wetu? Ile sio kujipamba. Ile sio kujipamba, utakosa mbingu. Utakosa mbingu. Utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu mtoto wa Mungu juu ya babiju tu. Yesu anabikatala. Anasema kila wote mwenye atafuata sheria katika kitabu hiki. Aseme munasema munanipenda. Aseme munanipenda lakini munanipenda kwa midomo, lakini kwa matendo munamukatala. Aseme niko Mkristo, I'm Christian, I'm Christian, I'm Christian, niko Mkristo. Lakini kwa midomo unamukatala, kwa matendo unamukatala Mungu. Kama unampenda Mungu, acha kusema, matendo tu yanatosha.
Tenda sawasawa na neno la Mungu. Tembea gisi Yesu anasema juu ya mabiju, juu ya kuvala mabage, kuvala mahereni, mashenete. Sikia venye Mungu anasema, biko hapa katika kitabu chake. Tunasoma kwa jina la Yesu, mstari wa 17. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea. Ase siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa junga, uzuri wa junga zao na kaya zao na pete za masikio. Munasikia aseme siku ile atawaondolea na pete zenu za masikio na vikuku na taji zao na sudumari na mafurungu na vitambi na vibweta na vibweta vya marashi na vibweta vya marashi, matalasimu na pete za na pete, aseme na pete na azama na nini tena na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vikuku na vioo vidogo vidogo na vioo vidogo vidogo na nini na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa baada ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, badala ya kisubau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto, badala ya uzuri, badala ya uzuri. Amen, amen. Acha niachie hapa ku mstari wa 24. Ukifika kunyumba, soma kitabu cha Isaya 3:16 wala na 17, soma yote usikie venye Mungu anasema. Anasema atabaondolea mahereni ze munavala, mapete, hii mashene batu banavalaka kumigulu, hii mashenete banavala kushingo, atabatolea mabitu gani anasema? Anasema vitu vya mingi hapa, ukisoma utasikia. Anasema vikuku, vibweta vya marashi, atabatolea bile byote. Anasema siku ile ataviondoa vyote, binti za Sayuni, kwa maana munatia masikio nguvu. Njo gisi anasema hapa. Unasikia gisi anasema? Aseme siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa ujunga zenu. Uzuri wa junga zenu, junga zenu ni vile muko munatiatia. Anasema atabaondoa siku hiyo. Siku inakuya. Dada, siku inakuya, utalia, utakrai, utatoa machozi. Ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kumtafuta Mungu na torshe, ni wakati wa kuacha mambo ya dunia, ni wakati wa kutafuta neno la Mungu, kujitakasa ndani na nje. Utakaso wa ndani na nje ni kuacha mambo yote ya dunia, kwa maana shetani iko makini sana. Shetani anatupiganisha sana. Turu ingine tutaenda kuona ingine gisi banasema juu ya kujitia tatu kumwili. Ile tutaifundisha siku ingine. Ndio maana niliwaambia mafundisho iko mingi sana ya mama na ya mama kwanza iko mingi, siwezi kuimaliza leo. Ndio maana mimi nakamata muda, munaona niko naongea haraka haraka juu ya kusema nimalize aka kafasi kenye nilisema kakujuu ya kusuka nywele, kuvala mahereni, dhahabu na kufanya nini na kupakala produit. Ba mama tuache kupakala produit. Tuache kupakala produit, tutamukosa mbingu juu ya vitu vya bure. Mama Liliane munamuona pale alikuwa anapakala produit sana. Nilikuwa napakala produit. Nitatia mafoto yangu pale mutaiona. Muone gisi nilikuwa na leo ninakuwa aye. Nampenda Mungu sana. Nampenda Mungu, sitaki kama mimi nasema nampenda Mungu nakupenda wewe. Nitasema mimi nampenda Mungu mwenye sikuona. Mimi nakusema nampenda Mungu juu mimi nakupenda wewe. Ukimpenda Mungu unapenda ule mwenye iko karibu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Ba mama muko wapi? Please, geuza maisha yako. Yesu anakuya. Yesu anakuya dada, usiangalie macho ya batu. Unapakala produit, unavala mahereni juu batu bakuone. Usikuwe pale juu batu bakuone, acha Mungu akuone. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Haleluya. Ba mama please. Please.
Njo maana kuna kukutana ba mama bengi biko banalota mapepo, banalota babwana ba busiku, ba mari de nuit, muna balota busiku juu ya nini? Ya benye munatia kumwili. Hauna amani munyumba, hauna amani munyumba. Mie nilikuwa kama mama wa hatari sana, njo maana niko nabambia muendelee kusubscribe, kwa maana nitatoa ushuhuda, nitatoa ushuhuda wa maisha yangu, mujue kwenye nilitoka na kama leo mi nakuwa wapi. Muone matatizo nilipata katika ndoa yangu juu ya vitu vya kutia. Nilipataka shida sana, nilikuwa natia ma makeup, ma produit, navala mama hereni, nafanya vitu vyote, lakini nilipata shida ndani ya ndoa yangu. Mahereni, maproduit, mavitu gani nilikuwa natia, bile vyote venye uko natia. Nilipata matatizo ndani ya ndoa yangu. Nilimwambia ndoa yangu nakuwa na miaka 32, miaka 33 sasa mimi katika ndoa yangu. Nilifanya hivi, niliteseka juu ya vitu vya kuwekaweka, lakini leo niko na amani, niko na furaha, nasikia butamu wa ndoa, nasikia butamu wa ndoa banduku yangu. Nilifanya miaka 30 bila kujua butamu wa ndoa, bila kujua kama ndoa inakuwaka butamu, bila kujua kama ndoa ni paradiso ndogo. Ndoa ni paradiso ndogo banduku, kama munasikia mimi nabambia. Ndio maana Mungu alisema ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Hakuna nafasi pazuri pa kuishi sa vile katika ndoa. Dada, toka katika maisha ya bumalaya, toka katika maisha ya kindumba, tafuta ndoa, piga magoti, mwambie Mungu, nipatie bwana yangu. Acha kukamata babwana ya batu, acha kukamata bwana wa batu iko na bibi yake na batoto yake, huku unajitia makala ya moto kukichwa. Hautaweza kujitoa ile makala moto kukichwa. Yesu anakuya. Mama Liliane, mama liniona, ninakuwa na amani ndani ya nyumba yangu, ninakuwa na amani ndani ya nyumba yangu, ninaweza sikia raha ya nyumba. Nasema hii wakati yote nilikuwaka wapi? Ningeanzaka tangu zamani, kama maana yake sijue, lakini angalau siku zinaisha. Leo sasa ndio mimi nasikia raha ya nyumba. Nasikia raha. Nikiona bwana yangu nasikia kumupenda sana. Nasikia kumupenda, nasikia kumfurahia mume wangu. Nasikia asibatoke karibu yangu. Ndio wakati mtu unafurahia mwenzako. Bwana yako anakufurahia na wewe unamfurahia, kwa maana hakuna vikwazo. Hata na kama vikwazo vinaweza kuwa, lakini tutamkemea shetani kwa jina la Yesu, kwa maana kwenye tulikuwa tunajua kwenye tunatoka na kwenye tunakuwa. Fuatilia, endelea kufuatilia shene hii. Mungu atakubariki sana, kwa maana utasikia ushuhuda wa mama Liniona alikuwa nani. Nitakupatia siri kubwa ya kuwa na amani ndani ya nyumba yako. Nitakupatia siri kubwa. Mama Liliane iko na siri kubwa ndani ya ndoa, kwa maana nimepitia mengi, nilifanya mengi, nilifanya mengi, lakini sikufaulu. Nilienda mumadawa, nilienda wapi, sikufaulu. Niliuliza benzangu ba mama, nikauliza barafiki yangu, bakanishauri, nikapata mashauri ya ngambo na ngambo, sikufaulu. Lakini wakati nilimuita Yesu Bwana wa mabwana, mwanaume wa Galilaya, nilifaulu. Nilipiga magoti nikasema, wewe ndio best friend, wewe ndio rafiki mwema, hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe. Nikapata uponyaji, nikapata amani, nikapata raha, na mpaka leo bandugu yangu niko na amani, niko na furaha katika ndoa yangu. Ninapenda ndoa yangu sana, nasikia raha ya kubakia ndani ya ndoa yangu. Kitu gani kitanitenganisha tena na mume wangu? Kitu gani? Kifo ndio kitatutenganisha mimi na bwanangu, jamais kuachana, kwa maana nimejua siri. Tulikuwa tunadanganyika masiri. Wewe uende kwa wenzako watakushauria hivi. Saa ingine wenzako wanakushauri uende huku, uende tafuta madawa, uende fanya hivi, uende tia hivi. Ukifanya hivi itakuwa hivi. Dada, ile yote unahangaika bure. Unahangaika bure. Mi mama Liliane ndakuonesha mafoto yangu gisi nilikuwaka. Gisi nilikuwaka utashangala. Ni gisi nilikuwaka, lakini nilikuwa nalia, nilikuwa na cry. Nilikuwa napata mashauri ya kila ngambo na ngambo ya barafiki ya banani, lakini nilikuwa nalia. Sikupata solution. Sikupataka jibu. Miaka yote nilizunguruka katika ndoa. Nikazala batoto yangu kwa machozi. Uko munyumba lakini machozi unalia kila siku, hauna amani. Nilikuwa napendeza. Nilikuwa navala hiyo mabaze. Nilikuwa natia mahereni, maprotu. Ukiniona hata wewe peke ukiniona tu mama Liliane anapita. Ah, dada utasema kweli Mungu anaumbaka. Nilikuwa mwanamke mzuri sana. Na mpaka hivi ningali tu mwanamke mzuri. Hivi ndio ninakuwa please, kwa maana niko mzuri ndani na nje. Zamani nilikuwa nasema bongo, nilikuwa mzuri wa nje tu.
Nilikuwa kinyumba cha burebure. Ukiniona nje aseme niko mzuri, lakini ndani niko na vitu mingi, mambo mengi yako ndani mwangu mabaya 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 mabaya. Lakini kwa leo niko mzuri wa ndani na nje, kwa maana nishajua kisa kukamata ndoa yangu, nishakuwa na siri kubwa. Dada, karibu sana usikie, endelea kufata shene ya Mulima wa Kweli. Mulima wa Ukweli uko na mambo mazuri sana, utafaidika, utatoka kule kwenye huko, utakuwa sawasawa, utapata amani katika Mulima wa Ukweli, utapata amani, utakunywa mai ya kisima na hutasikia kiu tena. Niko na siri kubwa. Nilikuwa natia maprodui, napakala mama Irene, navala manguo za ajabu, nabadilisha nguo kila siku, najipodoa, natia matilo ya kila modele, marouge baiser ya kila modele, vitu vyote nilikuwa napitia. Mama, ukinikuta kwenye niko navuya mafuta, navuya mafuta, lakini nilikuwa nakosa kitu kimoya. Nilikuwa mzuri vile, sikose franga, niko vile, lakini nilikuwa nakosa kitu kimoya. Nilikuwa nakosa amani. Amani, Mungu ndio anapanaka amani. Nilikuwa nalia dada, busiku na mchana, sitakula. Nilikuwa sina amani katika ndoa. Mie mama gisi munaniona, nitasema siku ingine, nitasema siku ingine, ndio naambia, ninaweza kusema hapa asubuhi mpaka magharibi, kwa maana niko na ushuhuda. Lakini unadanganyika, aseme yo nikitia mahereni njo bwanangu hataenda nje, nikipakala produit na kwa mweupe sana njo bwanangu hataenda nje, nikitia kabelo njo mameshe njo bwanangu hataenda nje, nikivala nguo ya kunibana, nikivala pantalo, nikivala hivi njo aseme bwana yangu hataenda nje. Unajidanganya. Nilifanya bile byote, nilifanya bile byote dada, nilipigia bwana yangu chakula. Nilikuwa najifunza kupiga chakula, napiga chakula nikitia pale kumeza na haitakuliwa. Kisha bwana akikuya munyumba anasema anashiba. Angalia gharama nilifanyia ile chakula, angalia gisi nilitia supu ya mzuri, natafuta nafanya gharama ya chakula. Bwana anakwambia anashiba hata kula. Najiangalia gisi mimi napendeza, naangalia chakula yangu gisi napendeza, lakini bwana anakwambia sitakula. Kisha mimi najiona sasa nifanye nini sasa banduku? Kama ni kujipodoa mimi najipodoa, kama ni usafi niko nabo, kama ni chakula namipigia mzuri. Sasa mbona bwana akamatike? Nilikosa amani, nilikosa amani na buzuri yangu yote na kujipodoa yangu na kuvala manguo ya buchi na kuvala manguo ya kunibana na kufanya vitu vyote, na waza njo bwana atakamatika. Bongo, siri moya iko, kuna siri. Endelea kufata ishene ya Mulima wa Ukweli, utajua siri ya kukamata ndoa yako, ili ndoa iwe paradiso ndani ya nyumba yako, uwe na amani ndani ya ndoa yako. Mama Liliane, leo niliacha bile vyote, niliviacha vyote vyote, nikaviacha, nikasema enough, enough, nikasema Yesu inatosha. Nikamwambia shetani, ulishanizungurusha sana, ulishanibeba huku na nibeba huku. Nikalamuka siku moja asubuhi nikasema, shetani unanisumbua, unaonekana huko mongo. Shetani, shetani ni mongo, ni mongo, ni mongo. Shetani anadanganya batoto ya Mungu juu batoto ya Mungu basiingie mbingu, anadanganya, anadanganya, anadanganya. Shetani ni mongo, shetani ni mongo. Nikamwambia enough, enough is enough, inatosha. Nikatosha vitu vyote, nikalunguza maprodui, nikaacha mafuta kupakala, nikatia mutrashe, nikafanya vitu vyote, mashenete, mamaereni, mabitu gani, manguo, vitu vyote nikakatakata, nikatia pale. Nikasema nabakia hivi hivi, nikuwe mweusi, sitapakalaka tilo, sitapakalaka nini. Nikauza mafuta ya kujipakala ya batoto, nikakuwa mweusi, nikakuwa sakilulu. Kuacha produit waze ni muza dada, utapata bitu kumwili, matampo wanaitaka matampo. Ukiacha mafuta na ulikuwa unapakala mafuta, usiwaze utakuwa mzuri, hautarudia gisi ulikuwa, hautarudia gisi ulikuwa. Unajiangalia mkio, unajiogopa. Batoto bakikuangalia banakukimbia, unakuwa sa kilulu. Kuacha produit dada, nikikuonesha mafuta yangu wakati niliacha produit utashangala, utashangala. Nilikuwa kilulu, matashe umu matampo umu mote umu, nilikuwa na vitu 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 na vingine kwanza vinaweza niko navyo vya isha isha mzuri. Nilikuwa kilulu, nini tanimaliza vile vitu vyote? Nikakuwa mubaya mubaya mpaka sipendi hata kujiangalia mkio. Nikiona kio mimi nakimbia. Nikisema niangalie kio, sipendi hata kio juu nikijiangalia nitachukia tena nitarudilia mafuta. Nikafichika na kio, nisikuwe najiangalia mkio. Nikasema kio yangu itakuwa ni batu. Batu wakiniona njoo wanaambie unaanza kuwa mzuri, unatakata, unakuwa hivi. Njoo batu wanaambie mimi sipendi mimi kujiona. Dada, nikaacha vile vyote, haiko easy. Haiko rahisi dada, mpaka Roho Mtakatifu, mpaka Roho wa Mungu njo akuwezeshe.
Na kweli Mungu nikamuita, nikaita roho wa Mungu, roho wa Mungu akaniingia, akanivunja, akanipondaponda, akaniwezesha na bubaya bwangu bote na vitu vyangu vyote. Nikasema nitabakia kama Bwana taenda aende. Nachoka, mimi nataka kubakia na Yesu tu. Nataka kubakia na Yesu awe rafiki yangu wa maisha yangu. Kama Bwana taenda aende. Kama Bwana ataenda, nikakatala biote mpaka Bwana anakuwa anakuja nasema, "Hey, unakuwa hii. Unakuwa hii sasa hivi njoo kusema nini?" Nasema, "Eh, acha nibakie hivi. Acha nibakie hivi." Ndio nilikuwa namwambia acha nibakie hivi. I'm tired. Nachoka. Akitoka kukaza na kuya sema unakuwaje? Unakuwaje? Niliharibikaka, nikaharibika, nikaharibika, nikaharibika. Bila Roho Mtakatifu hautaweza. Ananiambia unakuwaje? Naambia ya njoo kisi unapenda nikuwe. Papa, mimi najipodoa yangu yote. Nilijifanya mzuri sana. Miaka ngapi najifanya mzuri papa? Miaka ngapi nakufanyia kila kitu? Nafanya kila kitu juu ufurahi, ukiniona ufurahi. Lakini kuna niache unaenda kutafuta pengine mwanamke papa. Mbona nilifanya vitu vyote? Sasa hivi naitika nibakie hivi, uende sasa ufate mzuri mzuri, mimi nabakia hivi. Mie sitakusemeshaka tena kitu. Fanya benye unataka uende, kama ni miaka, kama ni ngapi urudie, utanikuta hapa. Lakini ujue kama mie sitakukatala. Bwana yangu nakupenda. Nakupenda bwana yangu. Nakupenda papa. Nakupenda, ndio maana mimi nakubali kubakia hivi. Ase kama unanipenda, pakala mafuta. Geuka tena gisi ulikuwa. Naambia papa sitapakala tena mafuta. Nilipakala kunipenda. Sasa hivi leo ndio niache utanipenda? Mimi naviacha vyote. Kama unaona hautanipenda gisi niko basi hauko bwana yangu, maanake Mungu alikutafutia wengine wanamke. Mimi iko sawa vile tulioana mimi na wewe, mimi sikukuwa ndoa yako. Tafuta ndoa nyingine. Nikamwambia papa siwezi tena kurudilia, I'm tired. Nachoka, sitarudilia, nishatapika, sitarudilia vitapishi. Nikamwambia vile papa. Papa kwenye alienda alibaki anawaza. Ile neno ilimgusa na kuona gisi mimi nafanana. Akasikia buluma, akasema huyu mama anafika mwisho. Kama anasema hivi na anasema ananipenda, maana yake anafika mwisho. Siku moja nikia kusikia Bwana ananiambia mama, nakupenda. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Aseme mama nakupenda gisi huko. Nakupenda gisi huko bibi yangu. Ile neno nilimwambia nikamwambia siwezi. Nakupenda lakini sitarudilia tena vile vitu. Kenye kiko tu pale mama, papa, wewe kama utaenda uende tu, lakini mimi nakubali sitaongeza tena. Ile neno iliendelea mugusa papa, ilimtravailler. Mwisho akakia kuniambia mama nakupenda. Nililia ile siku, nilitoa machozi. Papa unanipenda, si nakupenda gisi huko. Na sitaki siku ingine upakale vitu. Sitaki tena utili ya kutia. Tia roho yako fasi moya, tulia na kupenda bibi yangu. Batoto, nilisikia kwa roho yangu wai. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu unaweza. Hakuna kisichowezekana kwako. Mungu anaweza. Mungu anaweza, Mungu alinitetea. Mungu aligusa roho yake. Mungu aligusa kwenye alienda, Mungu alimgusa. Kwa maana Mungu aliona kilio yangu. Aliona gisi nililia, aliangalia roho yangu, aliona gisi ninaumia, ninavuya damu, roho inavuya damu. Mungu alimgusa. Na mpaka leo ni marefu sana, nilishamaliza madakika yangu inaisha. Mpaka leo nilishakabakia gisi niko sibiti yake vyote, bwanangu ananipenda, nilishakuwa na amani munyumba, silotake tena vya mubaya, kulota ba mari de nuit, kulota mabitu gani, kulalana na babwana ba usiku, bile vyote havikuwaki. Bwana yangu ananipenda, tulishakuwa na amani munyumba, sibiti yake tena. Lakini bwanangu atokake tena karibu yangu, sheri wangu, mzee mwenzangu hatokake tena karibu yangu, ananipenda, sina tena kilio, sina wasiwasi, nilishakuwa na amani ya roho, sina wasiwasi tena, nakuwa na amani. Hata bwanangu akienda, akichelewa, ninampigia simu kwa utulivu. Papa, mbona unachelewa papa, ulipita wapi? Asa bibi yangu, hapana, nilipita pa kushope, niko nakuzia ile juice yenyewe unapendaka. Wow! Asekale ka juice ke unapendaka nilipitia kushope, ndio maana niko nauza na mstari ko mrefu. Bibi yangu mimi nakuya. Hey! Hey! Sikupataka vya vile hata siku moja. Mu maisha yangu sikuambiliwake ni maneno ya vile. Na nilikuwa kiangara. Nilikuwa kiangara, nilikuwa natia biot. Lakini Bwana alikuwa ananitoa machozi. Dada, kuna nguvu ya kuacha makeup, kuna nguvu ya kuacha meshe, kuna nguvu ya kuacha produit, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Ita roho wa Bwana, kamata decision, amua leo. Mungu anatendaka, utapata amani. Nilishapata amani, watoto ya Mungu. Niko na raha, niko na furaha, nasikia kufurahia ndoa yangu. Mungu awabariki sana. Ninafika mwisho. Siku ingine Tutaendelea. Ni ushuhuda mrefu sana, niko na ushuhuda. Hii haiko ushuhuda, ninasema tu, haiko ushuhuda. Siku ndatoa ushuhuda, utakamata mikono kukichwa, utasema wow, kama Mungu alimtendea umama atanitendea na mimi. Amua leo, Yesu anakuya. Ukikuwa na roho mzuri, ukikuwa na amani, unamtumikia Mungu, unapana neno la Mungu, unaenda unatangaza neno la Mungu, unaenda na uko na ushuhuda, unatangaza neno la Mungu na uko na roho ya mzuri, papa wako anakupenda, nyumba yako iko na amani, kazi ya Bwana unaifanya, Yesu atakunyakua, hautabakia. Yesu atakunyakua kwa maana uko na amani, hauna tena stress. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatia Mlima wa Ukweli, kuna mambo mazuri sana, utabarikiwa sana, utabarikiwa sana. Ni kweli na kweli, ni kweli na kweli, ni mafuta na mafuta, ni mafuta na mafuta. Mungu ababariki, ababariki, ababariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante. Baba, angalia umama, angalia ukaka, angalia udada, ninawatia mikononi mwako Baba. Haiko rahisi maneno yote tunaongea hapa papa, haiko rahisi Baba. Ninataka wezesha umama, wezesha udada, wezesha ukaka, ubawezeshe Bwana, bila bo peke hawataweza. Acha Roho wako Mtakatifu akuje ndani ya maisha yao, afanye kitu kama gisi alitutendea, kama gisi Roho Mtakatifu alinisaidia akaniwezesha. Acha Roho Mtakatifu aingie ndani ya nyumba za wamama, awabadilishe, alete amani, alete furaha katika ndoa zao Papa, na jina lako litatukuka, jina lako litasifiwa, tutatangaza jina lako, tutalibariki jina lako takatifu Bwana, wamama wote wakibadili maisha yao ya nje na ndani Bwana. Basi Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tunataka kutawanyika Baba, bariki mama Baba, kila mahali kokote watapita Baba, wafunike kwa hema lako, wafunike kwa damu yako, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amene, amene. Bye, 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 bye.